Karibu sana mtazamaji katika mapitio ya magazeti ya siku ya leo. Jina langu ni Betty Omara na hapa na magazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti la Mwananchi, Mtanzania, Fikra ya Kinifu, Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti la Uhuru, Ukweli Daima, lakini pia magazeti ya kimichezo, Mwanaspoti, Bingwa pamoja na gazeti la Championi. Naanza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambapo habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Tanzania yapata dili la utalii duniani. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Pacha mmoja ulitenganishwa Saudia augua alazwa, na hospitali Benjamin Mkapa yapewa basi la matibabu. Bodaboda bajaji kusajiliwa upya nchi nzima. Bashiru awaonya viongozi wa CCM. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wa mwisho umeandika Stars wapewa mbinu, KMKM bingwa ngao ya hisani, nahitaji kikosi cha ushindani asema Aussems, lakini Mtibwa yaifungia kazi Simba. Uhamisho wa Neymar Barca wa Buma. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Habari Leo. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Habari Leo. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Mwananchi, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni kesi ya kupinga ukomo wa urais yatinga kortini. Aliyefungua kesi anahoji ibara ya 40 nambari 2 inayoweka ukomo wa mihula miwili. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Fukuza ya wabunge yaibua hoja saa 24 kabla ya vikao vya bunge, spika atoa kauli, na kesi ni raia awaburuza kortini vigogo watatu wa polisi. Mchuano wa Ndugai Lissu hatua ya pili mahakamani. Balozi Kaduma atakumbukwa kwa namna alivyolilia maadili ya viongozi katika taifa. Hadhi ya Tanzania kimataifa inazidi kuchanja mbuga. Lakini pia ndege iliyobeba raia wa Israeli yatekwa anga la Ugiriki na kupelekwa Uganda. Hii ni operesheni Entebbe. Habari kamili ni katika ukurasa wa 8. Ukurasa wa mwisho umeandika hii hapa, mbinu ya Stars kuimaliza Burundi, dili la Neymar Barca njia panda, Henderson apoza bifu Mane na Salah. Habari ni katika ukurasa wa ndani, huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Mwananchi. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Dr. Bashiru aonya soko la kura CCM, asema sasa hakuna nafasi ya kununua uongozi, awataka wenye nafasi ndani ya chama kubaki nazo. BAKWATA yataka amani mwaka mpya wa Kiislamu, NBS wadau kuchunguza sababu za umasikini. Mwili wa Kaduma waletwa nchini, lakini waliomwibua Ronaldo wamtaka Samatta. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili umeandika waliomwibua Ronaldo wamtaka Samatta, Manara aiomba mahakama iitupie kesi dhidi yake, lakini Kim asema watoto wanne hawanishindi. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mtanzania. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Mtanzania. Huu ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni korti kumaliza ubishi ubunge wa Lissu leo. Ruwaichi asema nitaendeleza alikoishia Kardinali Pengo, aweka wazi mambo atakayoyapa kipaumbele. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Vikwazo vinavyoua viwanda vyatajwa. Vifo ajali ya lori la mafuta vyafikia 104. Bugando mbioni kuanzisha taasisi magonjwa ya moyo. 9 mbaroni tuhuma za kubadilisha fedha za kigeni. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho umeandika Simba yaja na mkakati mpya, Mo amwaga sera, Kagere kuletewa wembe mpya Unaomzidi kucheka na nyavu. Habari kamili ni katika ukurasa wa mwisho. Neymar basi tena Barcelona. Klopp asema Mane hana hasira na Salah. Guardiola asema Aguero atakufa akifunga. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Huu ni ukurasa wa mwisho. Uhuru ukweli daima, gazeti hili limeandika utata waibuka chanzo taarifa za mgao wa mamilioni uwanja Taifa, polisi wafunguka, wataka wananchi wenye madai ya kweli kujitokeza, wasomi waeleza hatari ya kusambaza taarifa za upotoshaji kwa umma. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Dkt. Bashiru wakemea shule kugeuzwa viwanja vya siasa, na Waziri Kangi Lugola atoa maelekezo maalum faini za bajaji na bodaboda. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Baadhi ya watu walipata taarifa potofu katika maeneo yao kuwa watapewa mamilioni. Huo ni ujumbe. Habari kamili ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Uhuru ukweli daima. Ukurasa wa mwisho umeandika Ndairagije aongeza mzuka Taifa Stars, Lwandamina amtisha Zahera. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Idadi ya bao waliloshinda Simba dhidi ya Yanga kwenye mchezo wa mwisho na dili la Neymar bado pasua kichwa. Pogba aanza viroja. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Kagere aitamani Yanga. Habari ni katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Huu ukiwa ni ukurasa wake wa mwanzo, huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Magazeti ya kimichezo na kamata hapa gazeti la Mwanaspoti ambapo Zahera asema Simba kaweza, Yanga tukwame wapi, Lwandamina fulu kiburi. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Taifa Stars dhidi ya Burundi ni Septemba 8 mwaka 2019 katika uwanja wa Taifa. Masharti magumu kwa nyota Simba Sports Club, Ndairagije kuwatema wawili Stars. He Scholes awachana Man United. Yusufu Soka akikimbiza kiatu Ulaya. Brazil anaitaka namba ya wawa tu. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Ukurasa wa mwisho umeandika Scholes adai United bado sana. Dili la Neymar kurudi Barcelona lafa rasmi. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Mwanaspoti. Huu ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Bingwa, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni vigogo Yanga kikao kizito, wamuuliza Zahera, sema unachotaka tukupe utupe raha. Jina la Matola latajwa, wamfungia kazi Haji Manara. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Bingwa. Lakini pia Aussems apewa maagizo mapya. Pia lipo swali juu ya Gadiel dhidi ya Shabalala wa Brazil wa Simba. Habari ni katika ukurasa wa pili. Shamte yamfungia kazi Mbelgiji, mashuti ya Samatta ya mkosa kipa Liverpool, Mo Salah amchefua Mane kisa uchoyo, Lukaku mkongwe Manu watupiana madongo. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili kumeandikwa wapashana Lukaku mkongwe wa Manu watupiana madongo mtandaoni, mashuti ya Samatta yakosa kumtungua kipa Liverpool, Richarlison Iwobi wapeleka kilio Wolves. Habari ni katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Bingwa. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Championi, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni kazi imeanza, Mbelgiji apangua kikosi Simba, ukiingia kichwa kichwa unakula tano. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ndairagije asema Burundi wanisamehe, nipo kazini. Shishimbi asema tunawapiga Zesco ndani nje, afunguka atakavyowamaliza, atamba kufikia rekodi ya Simba. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Arsenal ya banwa na Spurs nyumbani, CAF ya wapa Yanga silaha muhimu.
Habari ni katika ukurasa wa ndani, lakini katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa Arsenal ya bano na Spurs, United yaanza kutafuta kipa mpya, dili la Neymar lafa ghafla. Habari ni katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Championi. Huu ni ukurasa wa mwanzo wa gazeti la Championi. Huu ni ukurasa wa mwisho. Mtazamaji, nilikuwa na magazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti la Mwananchi, Mtanzania, Fikra Yakinifu, gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, Uhuru, Ukweli Daima na magazeti ya kimichezo, Mwanaspoti, Bingwa pamoja na gazeti la Championi. Na kufikia hapa ndio mwisho wa mapitio ya magazeti ya siku ya leo. Tupate mapumziko mafupi, baada ya hapo atakuja hapa Jamal Hashim kwa ajili ya mada ya siku ya leo. Asante na endelea kuwa nasi.